Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mwenyezi Mungu anakulipeni pepo. 40 40 Qur'an. Naam.
Ukikutana na IPM leo utamwambia kitu gani?
Arudi kwenye Uislamu. Kwa sababu ni fundi wa kusoma aya.
Ni fundi yule.
Ni fundi anajua.
Anasoma aya hizo.
IPM ni fundi wa kusoma aya.
Anasoma aya hizo kanisani. Je, ni dhambi?
Anajua IPM kusoma aya kanisani sio dhambi. Dhambi ni yule unayesema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mnajua mnalolifanya, lakini nyinyi wenyewe nakushindeni. Kusoma Qur'ani kanisani si dhambi.
Oh, kusoma sio dhambi.
Si dhambi.
Okay.
Si dhambi. Na ndio maana utakuta hata yule nani muadhiri maarufu duniani Ahmed Deedat alikuwa anakwenda kanisani. Mimi mwenyewe nimeshaenda kanisani, nafanya mihadhara kanisani, nafanya debate, watu wanaingia kwenye dini ya Allah, wanasilimu. Nishafanya na wasabato. Kwa hiyo si dhambi kusoma Qur'ani. Si dhambi.
Na jina lako ni maarufu sana kwenye
Mimi nimeanza zamani kuhubiri, hata IPM nafikiri bado hajazaliwa.
Eh?
Alikuwa hajazaliwa bado.
IPM.
Mimi na miaka 46 nafanya kazi. Muulize IPM ana miaka mingapi? Muulize.
Umeanza kazi ya uwadhiri ukiwa na miaka mingapi?
Midogo sana kama 23.
23. Okay, sawa. Kuna changamoto yote ambayo ulikutana nayo?
Nishafungwa. Nishakwenda jela, nikatolewa na Mwinyi marehemu, alhamdulillah.
Ulikaa muda gani?
Nilifungwa miaka 8 nikakaa miezi 3.
Miezi 3.
Naam.
Okay, kwa kesi gani?
Kuvunja mabucha ya nguruwe. Kwamba nilivunja mabucha ya nguruwe na nikaiba mzani wa nyama nguruwe.
Ulifanyaje? Ilikuwa wapi?
Manzese. Kwani wewe hujui?
Sasa uko unapeleka wapi shema?
Nashangaa waulize walionifunga.
Mzani ule.
Wewe ulikuwa unapeleka wapi wewe?
Nashangaa eti wewe mimi wakwenda kuiba mzani wa nyama ya nguruwe. Huo wa ng'ombe sijaiba. Nikaiba wa nguruwe.
Lakini ulivunja.
Lakini ukuwepo.
Siku wala sikuwepo. Lakini yule hakimu aliyenihukumu Mungu alishamchukua. Alikuwa anaitwa Project Rugazia.
Lugazia.
Naam.
Kwamba wewe umevunja mabucha
Nimevunja bucha ya nguruwe na mimi ndio aliniona nimebeba mzani wa nyama ya nguruwe. Sasa wanajua wao.
na nyama ulipeleka wapi?
Kwa hiyo hiyo ndio mitihani niliyoipata.
Muuzaji hapo. Okay.
Ilikuwa kazi mwaka 93 kwenda 94.
Okay.
Naam.
Sawa, ukikutana na wale ambao wanajiita mitume na manabii, utawaambia nini?
Wanipe ushahidi wa utume wao.
Wakupe ushahidi.
Wa utume wao.
Oh.
Wanipe ushahidi. Aliyewaambia wawe mitume nani? Aliyewaambia wawe mitume nani?
Anasema kuna ufunuo.
Upi? Alafu unajua mitume, unajua kuna ili uwe mtume,
Naam.
kwanza ni lazima wewe uongee na Mola wako akupe ufunuo, uhai.
Okay.
Yesu anasema nisemayo mimi sio yangu, ila Baba aliye nipeleka. Mnaoyasikia sio yangu. Kwa maana hiyo mimi Yesu nalitumwa. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 33:40, makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si baba yenu.
Okay.
Mwenyezi Mungu anasema amemchagua Musa alipomwita katika jabal Twa, akaambia hapo unaposimama ni mahali patakatifu, vua viatu vyako, akampa utume. Alipoona anaona nini? Kijiti kinateketea. Kwa hiyo kila nabii alikuwa anaongea na Allah kwa kupitia moja kwa moja au kuongea na malaika.
Au kuongea na malaika. Na wenyewe lakini pia wanasema naongea na malaika.
Malaika wa wapi?
Wanaongea kupitia ndoto labda.
Ndoto gani? Unaweza ukaota huko Marekani, kumbe uko kwa Firdaus.
Wengine wanasema wanaongea na Mungu kabisa
Una wapi? Unaongeaje na Mungu? Lugha gani unaongea naye Mungu?
kupitia ndoto.
Lugha gani unaongea Mungu? Kwa sababu kila nabii anayetumwa huwa anakuja na ile lugha ya huyo nabii aliyetumwa.
Okay.
Yesu alikuja na Kiaramaik, Musa aliongea Aramaic, Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa kwa lugha ya Kiarabu, lugha yake. Ndio maana unaikuta Qur'an.
Okay.
Hii Qur'an unaiona hii, ndio maana unakuta, naomba hiyo Qur'an hapo. Naomba hiyo Qur'an hapo juu.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo juu hiyo. Naomba hiyo Qur'an hii hapa.
Ndio.
Umeona shekhe?
Yeah.
Hii ni original.
Biblia hiyo.
Original.
Nyeusi.
Hii ni original.
Nyeusi, nyeusi. Biblia ile pale.
Okay.
Wapi?
Biblia ile pale Biblia.
Yes, mpenzi mtazamaji.
Yeah.
Eh,
Shemazinge huyu.
Umeona hii ni original. Hii.
Original.
Hii ni original ilivyoteremka hivyo hivyo. Hii haijabadilishwa hii.
Ah, haijabadilishwa.
Ilivyoteremka kwa mtume ndivyo ilivyowekwa hii. Original.
ndio.
Na hii hapa Biblia hii.
Agano la Kale.
The Old Testament hii.
Agano la Kale.
Agano la Kale hii.
Agano la Kale.
Hii Biblia hii. Hii hapa. Umeiona hii?
Okay. Kwa nini sasa hivi haisomi hiyo Biblia Agano la Kale?
Agano la Kale. Kwa sababu wanasema wao wako kwenye Agano Jipya.
Wewe unatumia Biblia gani?
Mimi natumia yote, nasoma zote kwenye Agano Jipya, Agano Jipya, Agano la Kale, zote nasoma.
Unasoma zote. Oh.
Naam.
Okay, sawa. Unahisi labda kuna vitu gani ambavyo havipo kwenye Agano Jipya lakini Agano la Kale vilikuwa?
Agano la Kale, ukisoma Agano la Kale ilikuwa nafundisha Uislamu mtupu.
Agano la Kale.
Usiabudu sanamu. Bwana. Hija, nendeni mkaiji.
Okay.
Inazungumzia kutawadha.
Agano la Kale hilo.
Agano la Kale hilo.
Kwa Agano Jipya hamna hizo.
Kwenye Agano Jipya hakuna.
Oh.
Kwenye Agano Jipya hakuna.
Okay.
Kwa hiyo IPM ni nani?
IPM.
IPM.
Anaitwa Prophet IPM.
Prophet IPM.
Unataja vizuri kabisa.
Prophet IPM. Maana yake mtume IPM.
Nabii.
Nabii wa zama hizi.
What? Wazama hizi.
Wa zama hizi.
Okay.
Maana yake ukiwa nabii wa zama hizi, maana yake manabii wote wa zamani hawana maana.
Hawana maana.
Ndio maana yake.
Kwa nini inakuwa hawana maana?
Kwa sababu kila nabii aliyekuwa anakuja baada ya nabii fulani kuondoka.
Okay. Sawa. Sawa. Eti ni kweli Yusufu alikufa baada na kuchukua dhambi za watu?
Yusufu ndio nani?
Eh?
Yusufu ndio nani?
Ah, okay, sawa. Ni kweli Yesu alikufa na kuchukua dhambi za watu?
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Zambi za nani? IPM kazaliwa juzi. Yesu kishakufa miaka 2000. Zambi gani alichukua?
Okay, za Kristo.
Waulize hawa manabii wa sasa hivi wamezaliwa miaka mingi. Manabii wote wa sasa hivi hawafiki miaka 40.
Eh?
Hawafiki. Yesu alishaondoka miaka 2000 ishapita. Anabebaje dhambi ya wewe hujazaliwa? Anachukuaje dhambi zako? Hivi unanielewa unielewi?
Nakuelewa.
Anachukuaje dhambi zako wakati hujafanya?
Ndio.
Anachukuaje dhambi zako wakati hujafanya dhambi? Yeye wakati anaondoka wewe hujafanya dhambi, kachukuaje dhambi?
Kuna wengine walikuwepo pia.
Ukina nani?
Wakristo wengine.
Sasa Mungu atakuwa kaonea, kwa sababu wakati anakufa yeye kuchukua dhambi za waliopo, kuna wengine walishakufa na madhambi. Wale atawachukulia nani? Wakati Yesu anakuja kufa duniani kwa imani yao, kuna watu wengine walishakufa.
Kuna watu wengine washakufa.
Wale aliwachukulia nani madhambi?
Walienda kulipa wenyewe.
Kawachukulia nani? Atakuwa Yesu anapendelea.
Anapendelea. Sawa, neno lako moja kwa IPM.
Neno langu kwa PM, amuogope Mungu. Neno moja kwa IP, sio IPM, sikiliza. Sio neno kwa IPM. Sikiliza. Sio neno kwa IPM. Neno kwa hawa wanaojiita mitume hawa wote hawa.
Sawa, neno wanaojiita mitume.
Wamuogope Mungu. Wote hizo mali wanazozipata wataacha. Majumba waliokuwa nayo mazuri wataacha, watakwenda kusimamishwa. Hizo mali walizozichukua Hizo mali walizozichukua za watu kwa kuwafundisha kitu ambacho Yesu hajakifundisha, wataambiwa wazirudishe siku ya Kiyama.
Kumbe wanapata mali.
Nataka nikupe mfano. Unaenda kumchukulia mgonjwa, unamwambia lete 600,000, 700,000 nikutibie. Alafu yule mgonjwa haponi.
Mitume hao
Mitume hao
wanafanya hivyo.
wanafanya hivyo ndio.
Oh.
Alafu Yesu anasema, hao maprofeti wote unaowasema hivi, sijui huyo IPM na hao wengine sina haja kuwataja. Wote matajiri, wanatembelea magari ya milioni 800 800, wanauza magari 10. Sasa nataka nikuulize wewe, nataka nikuulize. Ushasoma vizuri Biblia? Ukisoma Mathayo 6:9 kwenda chini. Mathayo 6:15 inasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Yesu anasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Naam.
Okay, sawa. Kwa hiki ambacho wewe unaona kabisa wapo tofauti na upande wenu, huwa unakutana nao lakini.
Sio wako tofauti na upande wetu, wako tofauti na maneno ya Mungu.
Oh.
Yaani maneno ya Mungu yanaagiza vingine, maneno ya Mungu yanaagiza vingine, wao wanasema vingine.
Sema vingine. Okay.
Yaani Mungu anaagiza vingine, wao wanasema vingine.
Lakini huwa unakutana nao, huwa unawashauri kitu gani?
Hawaji kwangu, wananiogopa wote. Wote wananiogopa. Wote manabii wote hao, manabii wote hawa hapa Dar es Salaam nzima, na huyo IPM sijui nani, wote wananiogopa mimi. Sasa kama wewe mimi nasema uongo, waambie wao, waandae mdahalo, mkutano, afu waambie kuna yule Sheikh Mazinge anakutakeni nyinyi na wafuasi wenu.
Do.
Anakutakeni nyinyi na wafuasi wenu.
Okay. Kuna shehe, kuna mchungaji yote labda anakuweza wewe. Yaani kila nayo bado.
Hakuna hata mchungaji mmoja anayeniweza, hayupo.
Wote wana
Hakuna hata mchungaji mmoja anayeniweza, hakuna. Hakuna.
kweli.
Hawapo.
Wachungaji wote shehe.
Hakuna mchungaji yoyote anayeniweza, hayupo.
Aise.
Mimi ndio mwalimu wao.
Mwalimu
Mimi ndio mwalimu wao.
wa wachungaji wote.
Wote hawa mitume sijui nani au miungu miungu hawa hawana lolote. Naam.
Kwa nini wachungaji wengi wamekuwa na mtu anaanza kidogo kidogo mchungaji baadaye anakuwa mtume?
Apate kuwadanganya watu vizuri. Si unajua mtu ukimwambia mtume anajua wewe una makarama.
Je, kuna andiko lolote kwamba labda linawazungumzia hawa manabii kuwepo kwa huu wingi?
Ni Yesu tu. Anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Mathayo 24:24.
Mathayo.
24:24.
Mpe huyo.
Inasemaje?
Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Imetajwa kwenye
Watafanya ishara kubwa na maajabu.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.